Zimebaki siku 4 kuachiwa kwa project ya Nandy ya Fall. Of course ni ngoma ambayo ina genre ya amapiano, ni ngoma ambayo inaonekana inahusiana na masuala ya mapenzi na vitu kama hivyo. Challenge nyingi sana zimekuwa zikiendelea. Unavyomuona Nandy mwenyewe amekuwa akicheza challenge ya Falling na vitu kama hivyo, ngoma ambayo imepokelewa, challenge yake inafanya vizuri sana. And of course alitangaza milioni 1 kwa watu ambao au mtu ambaye atacheza hiyo challenge vizuri na clip yake itakuwa iko poa sana. Sasa siku ya leo Nandy ameachia hii video, of course ni kama clip fulani hivi kwa ajili ya video yake ya Falling. Anaonekana kama yuko photoshoot na vitu kama hivyo. Of course amekuwa amevalia kigauni fulani hivi ambacho kina rangi nyeupe, huku nyuma kikiwa kama kina mabawa hivi. Of course ameonekana amependeza sana, yani muonekano ambao yuko nao hapa, muonekano amazing kabisa. Watu wengi sana wamekuja kucomment kuhusiana na ili vazi ambalo amelivaa Nandy African Princess. Tumekuwa tunamuona Nandy sasa hivi amekuwa anajikita kama kwenye fashion hivi, mavazi yake ambayo anakuwa anavaa na vitu kama hivyo, anakuwa ana muonekano mzuri sana kama unavyoona hapo viatu ambavyo amevivaa, viatu vya pinki, gauni jeupe, yani ni namna ambavyo anaonekana, muonekano fulani hivi amazing kabisa, ni muonekano mzuri sana ambao Nandy anakuwa anaonekana hao. Tumeona baada ya kupata mtoto watu wengi sana walikuwa wanasema Nandy kanenepa na vitu kama hivyo, lakini tutamuona hapa akiwa ana muonekano mzuri kabisa na ili gauni lake likiwa limempendeza sana na hii project ya Fall ambayo unaisikia hapo. Yo, hiyo ni project yake ambayo anataka kuiachia siku 4 ambazo zimebaki kuachiwa kwa project hiyo hapo ya Falling. Sasa ili gauni bwana, hiki kigauni kimezua gumzo kidogo kwamba hiki kigauni ambacho amekivaa mbona kama ni kifupi sana kwa ajili ya project yake hiyo hapo ambayo anaiandaa na vitu kama hivyo. Kama ni project ya kwenda kwa public na vitu kama hivyo, basi angechagua aina nyingine ya kigauni, lakini sio kama kigauni kama hicho, na ambacho kama fashion yake ni ya zamani hivi, kama ni fashion ambayo imepita na muda wake. Tunatambua kwamba hizi fashion za nguo kuwa na ya mabawa na vitu kama hivyo ni fashion ambayo imekuwa ikivaliwa kwa muda kidogo. Sasa unapokuwa unataka kuachia project mpya na vitu kama hivyo, zenu unavaa nguo ambayo fashion yake inaonekana kama ni ya muda mrefu kidogo, unawachanganya mafans wako ambao wanakuwa wanakusupport na vitu kama hivyo. So Nandy project yake ambayo imebakia ni ya siku 4, lakini ili gauni limeweza kuwashangaza watu wengi sana na makeup ambayo amepaka, yani ni bad for the game kusema kweli, lakini gauni kimempendeza. Ni maneno ya watu tu, maneno ya walimwengu, wanataka kumuona mtu akiwa amepatia kwa kila kitu. So Nandy anaonekana kama watu hawajapendezwa na ili kigauni chake ambacho ameamua kukivaa kwa ajili ya kuachia project yake. I think ni video ambayo anataka kuiachia ya fall na vitu kama hivyo, ya falling of course namaanisha anataka kuiachia. So ameamua kuvaa ili gauni, hiki kigauni kwenda kwenye photoshoot, kuandaa clip kwa ajili ya video yake na vitu kama hivyo. Hiki kigauni ambacho kimeonekana kuwashangaza watu wengi sana na watu wengi wakitoa mapovu kuhusiana na hiki kigauni ambacho amekiona hapa, amekivaa hapa Nandy na hivi viatu vyake vya pinki. Lakini pia kuna mtu mmoja hapa naona amezungumzia kuhusiana na Yammy kwamba Yammy amepoa sana, yani ni msanii ambaye amekuwa signed na lebo ya African Princess. Ni msanii ambaye aliachia magoma yake hapa karibuni ambayo yalifanya poa sana. Nimeona kuna mtu hapa ali comment kwamba Yammy kapoa sana. So speaking of Yammy, ni msanii wa Nandy. Nimeona hapa kwenye post yake pia akiwa ameachia video ambayo inamuonyesha yupo studio, of course yupo studio hapa kwa ajili ya project mpya anaonekana, na akiwa ana vibe kubwa kabisa ambayo watu wengi wanasema kwamba amepoa na vitu kama hivyo. So anaonekana yupo studio na uandaji unaendelea. Hii ni video ambayo ameposti dakika chache tu ambazo zimepita akiwa studio, akiwa anaimba, akiwa anapigwa picha na vitu kama hivyo. Ni kama photoshoot fulani hivi, lakini kama studio session zikiwa zinaendelea na vitu kama hivyo kwa ajili ya ngoma mpya ambayo inataka kutoka. So inaonekana kama African Princess lebo yake ni ya moto sana, yani wamekuja kupania huu mwaka kwamba Lazima watoe hivi vitu ambavyo vitakuwa vinawafurahisha mashabiki wao na vitu kama hivyo. So ili gauni la Nandy limezua mjadala kidogo, watu wengi wamelizungumzia kuhusiana na namna lilivyo, haya mabawa, version kama imepita na vitu kama hivyo. Watu wa fashion mnaweza mkaniambia hapo kwenye sehemu ya comment kuhusiana na hiki kigauni ambacho amekivaa Nandy. Je, nyinyi mmekichukuliaje? Kipo sawa au Nandy katoa boko kuachia hii video kwa ajili ya project yake ya Falling ambayo imebaki siku 4 kutoka, yani video yake na nyimbo yake pia ya Falling? Unaweza kuniambia hapo kwenye sehemu ya comment kama wewe ni mtu wa fashion, lakini pia kama ni shabiki wa Nandy unaweza kuniambia hapo kwenye sehemu ya comment unachukuliaje ile vazi la African Princess Nandy kulivaa kwa ajili ya project yake ambayo inaenda kutoka siku 4 zijazo ya Falling, ama piano ambayo inaonekana challenge yake inaenda kinoma noma, yani watu wengi sana wamekuwa wakicheza kwa ajili ya kuipata hiyo milioni 1 ambayo kaitangaza Nandy kwa ajili ya hiyo challenge ya Falling na vitu kama hivyo. Huyo ni Nandy ambaye amemake headline siku ya leo na hiki kigauni chake ambacho amekivaa ambacho kina mabawa fulani hivi na kikiwa cheupe na viatu ambavyo vimevaa high heels za rangi ya pinki na vitu kama hivyo. Unaweza kuniambia hapo kwenye sehemu ya comment then tukaweza kwenda sawa. Hii ni The Third TV, subscribe kwa ajili ya kupata habari nyingi zaidi. Kabisa. Watu wengi sana wamekuja kucomment kuhusiana na ili vazi ambalo amelivaa Nandy African Princess. Tumekuwa tunamwona Nandy sasa hivi amekuwa anajikita kama kwenye fashion hivi, mavazi yake ambayo anakuwa anavaa na vitu kama hivyo, anakuwa ana muonekano mzuri sana kama unavyoona hapo viatu ambavyo amevivaa, viatu vya pinki, gauni jeupe, yani ni namna ambavyo anaonekana, muonekano fulani hivi amazing kabisa, ni muonekano mzuri sana ambao Nandy anakuwa anaonekana nao. Tumeona baada ya kupata mtoto watu wengi sana walikuwa wanasema Nandy kanenepa na vitu kama hivyo, lakini tunamuona hapa akiwa ana muonekano mzuri kabisa na ili gauni lake likiwa limempendeza sana na hii project ya Fall ambayo unaisikia hapo. Yo, hiyo ni project yake ambayo anataka kuiachia siku 4 ambazo zimebaki kuachiwa kwa project hiyo hapo ya Falling. Sasa ili gauni bwana, hiki kigauni kimezua gumzo kidogo kwamba hiki kigauni ambacho amekivaa mbona kama ni kifupi sana kwa ajili ya project yake hiyo hapo ambayo anaiandaa na vitu kama hivyo. Kama ni project ya kwenda kwa public na vitu kama hivyo, basi angechagua aina nyingine ya kigauni, lakini sio kama kigauni kama hicho, na ambacho kama fashion yake ni ya zamani hivi, kama ni fashion ambayo imepita.